Huyu mtu anazungumza nini? Huyu mtu anaongea nini? Dante, Mr. Dante, wacha nikuite hivyo kwa heshima. Umekuwa wapi hizi siku zote? Kuanzia Senior Dave amekuwa kidnapped mpaka leo ndio unakuja kuongea ukiwa na kigugumizi. Ngu, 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 ngu. Ongea vizuri tukuelewe bwana. Hapa sasa mambo imeuma mwamba. Yaani mpaka nasikia na sweat. Maana mimi niliwaambia watu wakasema, wengine wakasema oh, Amanya yeye ataongea tu atapiga piga mdomo, lakini tulia nikuelezee sasa. Maana kama ulikuwa unaona kama kumechemuka kutoka hapo nyuma, bado hakukuwa kumechemuka. Sasa hivi ndio kumechemuka. Niliwaelezea nikawaambia hapa ndani ya Senior Dave vile inaonekana kiukweli ni kuwa kuna msaliti. Kuna msaliti ambaye ni adui mkubwa wa Senior Dave. Watu wengine wakaangalia wakasema labda naongea tu, lakini sasa mmeona mambo ndiyo kama haya. Tulia nikuelezee sasa. Kama huja subscribe weza kufanya hivyo, maana hapa sasa we are not joking. Senior Dave alisalitiwa. Hiyo ni kitu chenye unafaa ujue. Lakini yote tutaweza kuyaweka kwa viganja hapa hivi, tuweze kujua kila kitu vile ilienda. Mimi ile kitu ambayo imenishangaza kwanza sasa hivi, Dante ametokelezea. Dante ametokelezea. Anaulizwa maswali mengi na DCI Njagi. Amefikaje hapa? Kwanza kitu ambacho ninaona kama huyu mtu kweli anaumauma meno kweli, hataki hata kutoa maneno vizuri ili iweze kubainika ni nini kilichoendelea. Ni nani alikuwa anachukua video huo usiku Senior Dave alipokuwa kidnapped? Manake mimi kama Amanya nilikuwa najua Dante alikuwa kidnapped pamoja na Senior Dave. Kawaida, kwa sababu tulikuwa tunajua hakuna cameraman yeyote yule mwenye Senior Dave alikuwa naye isipokuwa Dante. Sasa mimi nashangaa eti Dante yuko hapa. Dante yuko hapa. Anajaribu kuumauma meno na kujitetea. Uongo. Uongo, uongo. Maana kama Dante alikuwa amepaki kwa ofisi, kama vile anavyosema, yeye alikuwa ameachwa kwa ofisi, maana Senior Dave alikuwa anajua yeye ndiye mtu ambaye amepaki naye peke yake. Kama aliachwa kwa ofisi, Anita alipokuja amesema amepata ofisi ikiwa imefunguliwa, yeye akaingia tu. Ina maana hata hiyo ofisi haikuwa imechungwa vizuri. Kuna uwezekano what if hawa magaidi wangekuja tena kwa studio? Tell me, ni nini kingefanyika? Wangekuja kwa ofisi, maana studio haijafungwa. Kama anadai alikuwa ameachwa kwa studio, mbona akaacha studio mlango wazi akaenda zake? Na tangu juzi amesikia Senior Dave amekuwa kidnapped, amekuwa wapi? Kuna maswali mingi ambayo mimi nataka kujibiwa hapa. That is why ninawaambia hapa sasa mahali imefika, itakuwa ni vigumu sana kutrust some people. To trust some people it will be ni changamoto ingine kubwa sana. Maana sasa mimi have tried, I'm losing the trust kutoka kwa watu kama hawa. Uwezi niambia aliacha ofisi hivyo akaenda zake. Tangu juzi anasikia Senior Dave amepotea, anatafutwa. Bado tunasema Dante pia alitekwa nyara. Alafu leo ndiye anatokelezea, ametoka wapi? Kwanza kuna kitu nataka ukumbuke. Kutoka nyuma hapo, kuna siku Senior Dave amesema kwa studio kuwa kuna mtu ambaye anaambia akina Dante na Koro waache kazi kwa Senior Dave. Kisa na maana anawaambia hiyo kazi mnafanya kwa huyo jamaa inahatarisha maisha yenu. Kama unaweza ukakumbuka vizuri, kuna mtu alikuwa amesema hivyo. So kiuhalisia huyu Dante kuna siri kubwa ambaye anaijua na anafaa tuambie wazi. Si kuumauma midomo tu hapa.
Hata anaulizwa na DCI Fred alafu anasema eti nani alikuwa anachukua kamera? Eti what if I say no? Nonsense. What if you say no? We unaulizwa swali alafu tena unajibu swali na swali. Ulisikia wapi? Nani alikuwa anachukua kamera during the time Senior Dave alikuwa kidnapped? What if I say I was not the one? That statement imekula akili yangu vibaya sana. Eti mbona huo ni ujinga, and that is nonsense. Nonsense of the highest order. Yaani ile kitu yenye inaendelea hapa sasa, that is why mimi ninaambia kwanza Anita, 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 nisikilize. Maana tuliambia Senior Dave, tukamwambia tusikilize yale mambo ambayo tuna at least ajaribu kupae some idea kutoka kwa mafani kile walikuwa wanasema, haingekuwa imefikia story wakati huu. But anyway, naye pia alikuwa na akili zake vile alikuwa anafanya kazi, imetufikisha hapa. Sasa kutoka hapa, Anita, wewe ndio umesikilia usukani kwa saa hii. Don't trust anybody. Your trust inafaa iwe kwako peke yako. Don't trust even DCI Njagi. Hata kama ataongea hapo na hasira vile ataongea. Anyway, but fanya kazi na yeye, but ukiwa mmakinifu kwa hali ya juu. Maana mimi sasa ninaanza kuona kama vile niliwaambia, if there is no enemy within, the enemy from outside can do no harm. Kama hakuna adui karibu na wewe ama ndani yako, yule adui ambaye anatoka nje, believe me, hawezi akakuua na akakumaliza. Hiyo ndio statement nilisema mapema na imejitokeza wazi. Kuna adui ndani ya Senior Dave, kuna adui ndani ya studio ya Senior Dave ambaye anapata ujumbe, anaendelea kufeed magaidi. That is why imekuwa hisi kwa magaidi kumteka nyara. Na nilikwisha kusema mara ya kwanza, hawa magaidi hata hawahitaji mtu yeyote yule, hata hawahitaji DCI. Hata kama DCI Fred alichukua kitanda akawekelea yule gaidi na akamfinya, lakini yule mtu ambaye walikuwa na hasira na yeye zaidi ni Senior Dave. Na niliwaambia their target, majambazi walikuwa wana target Senior Dave more than walikuwa wana target mtu yeyote yule. That is why mimi nilikuwa nimesema Senior Dave aweze kuwa na security anapotoka na anapoingia kwa ofisi yake na nje ya ofisi yake, aweze kuwa na security. But anyway, yasafanyika, hatuna mtu wa kulaumu, lakini tunataka kuwa so careful tunapoanza safari hii. We need to be more careful na kile kitu ambacho tunakifanya sasa hivi.
Sina.
Dante ameweza kutokelezea yale ambayo anaguguna hapa, bado tunayaweka kwa kichungi. Tuchunge vizuri, tuyachunge sawa sawa, tuweze kubaini ukweli uko wapi. Maana mahali imefikia, Dante anafaa kuzungumza vizuri, sio hivi vile anazungumza hapa. Mimi nasikia kama ananitesa roho, nikigugumisi tu hapa anaendelea kupiga. Maana nikikumbuka kama kuna mtu alikuwa ananyemelea Dante akimwambia aache kazi huko, kuna uwezekano alifanya urafiki na yeye vizuri, hei akampa pesa ya kumtosa vizuri, ndiye akamwambia sasa wewe nipatie siri fulani. Na itakuwa rahisi sana kwa Dante kutoa siri hapa kwa Senior Dave na kupeleka huko nje, ambayo simepelekea kuwa kidnapped kwa Senior Dave. Mambo mengine sometimes mimi naongea hapa, naongea mpaka nafika nikirudia jambo nikiongea kama wimbo, watu wengine wakiona ni kama I'm just talking, sioni any sense ya kuongea. But saa hii mtaanza kurealize I know what I'm talking about.
We are not joking. Kitu ambacho tunataka Senior Dave. What we want is Senior Dave, Champe, Elvis, DANTE, wewe tumekuwekea question mark kubwa sana. Kubwa sana. Question mark. You need to tell us the truth. Yaani utapika ukweli wote kabisa. Sio huu wenye umejaribu kukukuna hapa. Na kama uliachwa kwa ofisi, lile jibu ambalo nataka unipatie sasa hivi ni kwa nini uliacha ofisi mlango wazi ukapotea? Na ulipopotea tangu hiyo juzi uko wapi? Unatokelezea leo. Ni nini kimefanyika mahali ulikuwa? Anyway, mafanisi wangu, mimi nimekasirika. Sikuwa nagombana, lakini nimekasirika vibaya. Kama huja subscribe, naomba uweze kufanya hivyo tukiendelea kusongea mbele. Nilikuambia hapa lazima tuweze kujua kiukweli ni nini kinachoendelea. Yaani nimesikia hasira mpaka nina sweat. Mungu amlinde Senior Dave mahali yuko. That is my prayer and I know that is your prayer. Tumuombee Mungu amlinde mpaka wakati mwingine ambako atakuwa ameokolewa. Muwe na wakati mwema. Mengine yanatokelezea na kuletea hapa hapa tuweze kujua kile ambacho kimeweza kufanyika. Next.